Ijumaa asubuhi KTN ilitembelea parokia ya Sacred Heart mtaa wa Babadogo, Nairobi, ambako papa mpya mteule alitembelea wakati wa msimu wa Kwaresma mwaka huu.
Come together to dedicate this church, this new chapel, by offering within it the sacrifice of Christ.
Misa ya asubuhi ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Sacred Heart ilikuwa ikiendelea wakati tulipofika hapa. Siku moja tu baada ya kutangazwa kwa Prevost Kardinali Robert kuwa papa mpya wa kuwaongoza waumini wa kanisa Katoliki bilioni 1.4 duniani kote. Padri Augustine Juma, ambaye ametangamana mara kadhaa na Papa Leo wa 14, alielezea furaha yake, akimtaja Papa kama mtu anayeelewa hitaji la waumini wengi nchini.
Everything I am, everything I do, even the way I speak, the knowledge I have to today is courtesy of him. So I went close to him, and on that place, we used to interact on a daily basis. We even used to play. He's a very good tennis player. So he used to play. I'm a footballer myself. But because of his engagement with the students, we used to meet in the field, play tennis. He taught us even how to play tennis. He came down to interact with us. He met us at meals. So we shared a lot at that personal level.
Papa Leo wa 14 alijifahamisha na watu na alifanya kazi na watu. Alihudumia watu vizuri. Alizuru pande za mbali za ulimwengu na maeneo ambapo jamii hazijiezi. Akionekana Papa aliwafikia wote.
Ni mtu ambao anapenda watu. Juu aliponiona siku yake ya kwanza kuniona na amenisalimia. Si ati alikuwa ameshughulika na Father peke yake, hata mimi aliniongelesha vizuri kama mama juu alinipata hapo.
Papa Leo anakuwa Papa wa 267 wa kanisa Katoliki. Anachukua nafasi ya Papa Francis aliyefariki Aprili 21 mwaka 2025 baada ya kuugua. Catherine Imuraget, KTN.